Ah ah, unakaa hapa. Hapa karibu na mume.
Umemleta kwenye kuko na bibi sasa.
Siwajuane, juu baba shalimwambia ana bibi. Maybe ni sister ya baba na nyie mjui.
Si alikuwa amesema hana bibi, mimi aliniambia hana bibi.
Ma vile umeniona mimi ni kiti.
Peleke bag bedroom penye utalala.
Peleka tu, hakuweki chini ya kitanda.
Stop being stupid. So at the end of the day ni mama yako you are disrespecting. Because venye walianza shida yao.
Unajua shida ya huyu ni maneno.
Sasa fanya aje juu mimi hata niko mjamzito.
Ndio, nafikiri umeongea nayo.
Eh eh.
Ndio.
Kona mimba, kona mimba, kona mimba.
Unarentishana nyumba na mimi nimefungiwa.
Huko Nairobi.
It's okay.
Hebu acha.
Baby girl, songea bwana yako. Bebe atakukumbuka kwa karibu.
Hello guys, welcome back to the Ochieng's family. As you can see, yes baba tulia. As you can see ni mimi kwa hapa nyuma ya tent. So leo niko na video idea, but video itakuwa ya usiku. So sasa ni asubuhi nataka kufanya intro ndio usiku kuwe easier kufanya kuset camera na kufanya video. So like nataka kuprank mzae, madhe na kila mtu. Babangu alidanganya msichana blah blah blah, kaambia na mtu. So like natakuja mwambie amekuja kuchukua space yake kwa nyumba. So like nimeongea na neighbor wangu huko juu, nasaidia kufanya video. I hope hakuna mtu amemuona. Kama kuna mtu amemuona, sijui niseme aje, but I hope hakuna mtu alishamuona juu huyu ni mtu anarudingi saa 7 za usiku. So like juu kesho ni like leo ni off day, leo ni Saturday, I hope ako kwa nyumba. So yeah, if you're new to the YouTube channel, subscribe, share the notification bell so anytime we'll be posting you'll be alerted. Follow me on Instagram, TikTok na wengine pia. Yes. So yeah. Bye.
Mlango unaduona.
Nabisha mlango. Karibu, ingia.
Asante.
Ingia. Amka, kuna mgeni.
Habari yenu?
Ah ah, unakaa hapa. Hapa karibu na mume. Unakaa hapa.
Asante. Asante.
Eh. Amka. Uko na mgeni. Amka. Hata unafaa kukaribisha mgeni, unaniangalia tu. Bado salimia mgeni wako. Masalimiana.
Mgeni. Habari yako?
Nzuri.
Uko aje?
Uko salama?
Ah.
Rema. Jeni msalimie mgeni. Baba, usalimie mgeni wako. Ama unataka kumfanyia sisi mjui.
Una mashetani mingi.
Mom.
Wapi salimia?
Hi.
Mambo.
Poa sana.
Baba, usalimie tu mgeni wako. Suli ona sisi anakataa kukusalimia, ona.
Mbona unanikataa saa hizi? Mbona hunijui saa hii?
Mbona mjui?
Nimejileta.
Na yangu inaendelea.
Ametuleta kwake. Baba alidanganya huyu ana bibi. Akamwambia atamuoa.
Wewe unajua aje?
Si tumepatana naye akitafuta baba na picha yake. Anajua anaishi huku lakini hakuambiwa ndoa. Nikamwambia ni sawa, huyo ni babangu, najua penye anakaa. Si mimi nimemleta kwa baba mwenye alimwambia ana bibi, sasa ndio amekuja. Baba sisi sasa msalimii.
Umemleta kwenye kuko na bibi sasa.
Siwajuane, juu baba shalimwambia ana bibi. Maybe ni sister ya baba na nyie mjui.
So umemleta kwenye kuko na bibi. That's the question.
Bibi gani? Mimi ni bibi.
Alisharukwa na mume wake.
Si alikuwa amesema hana bibi, mimi aliniambia hana bibi.
Ma vile umeniona mimi ni kiti.
Hata amekuja na nguo. My sister, carry your bag. Amekuja na nguo. Mtamsongea kwa kitanda yenu.
Unajisikia kweli?
Baby girl, sasa wanaume mnachaguanga huku nje.
Alikwambia aje?
Mi tulipendana na yeye, tulipatana na yeye kitu 2 months ago na akaniambia yeye hana bibi. Lakini aliniambia
Mlipatana wapi? Hebu wewe nataka kusikia kitu vizuri. Mlipatana wapi?
tulipatana.
Na yeye huko kwenye unafanya job.
Ulipatana yeye ndio unafanya job.
Huko Makomboa.
Na sasa yeye ako wapi? Umemwacha wapi?
Amekwambia alipatana na wewe penye mnafanya job.
Wewe mbona unapiga, mbona unainua sauti?
Baba anajaribu kuruka. Okay.
Ulipatana na yeye kwenye anafanya job. Hiyo ni true. Sasa yeye umemwacha wapi?
Watu wawane.
Nani ameachwa wapi?
Huyo yeye.
Wacha kutengeneza Kiswahili. Huyu amekuambia msichana, umesema mlikutana naye wapi?
Tulipatana naye kwenye anafanya kazi.
Si ndio huyu ama ni mwingine?
Ni huyu.
Hata alikuwa na picha.
Okay.
Okay, at the end of the day, it's not your mistake if it's true, but what are you doing in another woman's house?
Yeye hakuambiwa kuna mke huku.
Si mi sikuambiwa ati kuna.
Huyu mtoto mjinga mwenye amekuleta hajakwambia huko nje.
Si anasaidia baba yake mwenye alidanganyana hakuna bibi. Si anasaidia baba yake.
Hata mimi nikidanganywa kesho nitakuja kujua ukweli.
Eh, hata wewe utasaidiwa na mwanamke mwenzako.
My dear, huyu ni sister yake, muone kama sister. Huyu ndio bwana yako. Si alikwambia na bibi?
Mi aliniambia hana bibi.
Hadi akakwambia umzalie kijana, si ndio?
Na hata hajawahi sa.
Mi hakuniambia mambo ya watoto.
Umesikia aliambiwa azaliane kijana.
Mi hakuniambia mambo ya watoto.
Na hakumwambia.
Sisi ni kazini yake, usijali, don't worry about us.
Baba salimiana, salimia ule.
Baba, chukua mzigo yako.
Uko
At the end of the
Wacha
na mambo
day,
kujifanya hapo kuku mwenye amenyesewa na bibi yako amekuja.
mingi, unajua mimi sijaelewa.
na wewe
Acha nikupeleke back bedroom penye utalala.
Peleka tu, hakuweki chini ya kitanda.
stop being stupid.
Sasa my dear, ni mgeni tu tumemkaribisha, huyu ni step mother.
So at the end of the day ni mama yako you are disrespecting. Because venye
Unajua shida ya huyu
Sasa mwenye
walianza shida yao.
ni yeye ndio ako nayo mingi.
alianza disrespect ni baba, si mama.
Hiyo ni shida yao. Venye walianza ni shida yao.
Wewe, wewe, wewe.
Me, I can't even blame the woman because yeye alidanganywa. Kama ni ukweli baba, mimi sijasema ni ukweli. At the end of the day sijasema ni ukweli.
Sasa baba
But Anyango, this is so disrespectful because at the end of the day unajua kuko na mama yako kwa hii nyumba.
mama gani? Hata mimi namtafuta simuoni.
And you have the audacity ya kubeba bag. Are you okay?
Wewe madam, feel free.
Uko sawa?
Mimi niliokotwa na nikaachwa. So kama alikuambia hana bibi, muendelee. Sina shida, sawa. Lakini usipochunga huko na meno ngapi?
Wewe ndio unaitwa nani?
Ah, bibi yako tena unauliza jina.
Sasa wewe nimeuliza swali kweli. Wewe mbona unaongelea mambo ambayo haujui?
Kwani unajifanya
Baba
Unajipretend juu niko hapa.
unijui saa hizi?
Ati?
Najifanya hujui saa hizi.
Anajifanya. Unajifanya.
Upata naye wapi wapi?
Sasa sema kwa kazi, mbona unataka jirudie?
Anyango ni nini?
Wewe uko na mambo mingi.
Maki woman to woman.
Wewe uko na mambo mingi.
Na naelewa kitu anapitia.
Kwani mimi mama?
Halo?
Wewe sijui, wewe hiyo jina yako hatujulikani. Baba, karibisha mgeni, hatujamsalimia.
Wewe uko na
Unajua ile promise ulimpea, utamuoa kama bibi wa kwanza. Sasa ndio huyu.
wewe mbona hii mambo umeshikia kwa nguvu?
Namuelewa penye ametoka.
Wewe kwenye umetoka. Wewe inakuhusu na nini?
Msichana uko na mtoto?
Mimi niko na
Wewe inakuhusu na nini?
Mulisana huyu ama ni yako tu?
Halo?
hapana, tukuzaa na yeye but alikuwa ameniambia tutapanga na yeye venye nitakuwa bibi achukue watoto.
Hadi amemwambia.
Uko na watoto ngapi?
Wewe ulikuwepo.
Ma, amenipea story nje, akamwambia venye atamzalia kijana.
Anyango, shida yako ni nini?
Baba alimwambia mzalie kijana.
Mlifika?
Sasa unajua shida yangu hata si yeye because at the end of the day men can lie. Shida yangu ni wewe.
Wewe usiniweke hapo, mimi nilidanganyana.
Ah, sida mimi sienda Nyango. Asante, umefanya nikajua vitu.
Juu yao venye walianza, venye wewe pia enda vitu polepole. You don't know even if it's true or fabricated.
Umesikia nikipiga kelele?
Una shout, mbona unipigie kelele?
Sauti yangu ndiko juu, lakini nimeambia Anyango, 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 wewe ni mzuri, umefanya nikajua mambo vile inaenda nje.
Sasa mwenye unafaa kupigia kelele ndio upigi kelele.
So akiwa ongea tu.
Sasa Anyango amefanya umejua mambo gani?
Baba, nikuulize tu swali.
Kuna mambo na ndoa nje.
Wewe ndio nyamaze.
Usifanye nikuamukie wewe mwanaume.
Wewe Anyango amefanya umejua nini?
Sasa fanya aje juu mimi hata niko mjamzito.
Ndio, nafikiri umejua nayo. Ndio.
Kuna mimba, kuna mimba, kuna mimba. Baba kuna mimba.
Naye.
Baba mimba.
Hata mimi nitakupiga. Wewe kuna ujinga nyingi sana.
Ah ah. Wewe mumesha date mkakutana kwa bedroom huko chini. Mkaenda kwa lodging ama kwako?
Hiyo si shida, shida ni yako.
Ona.
Wacha niulize msichana juu si mimi ni mwenzangu.
Ngoja baba.
Mlikutana?
Mimi amenirentishia nyumba
Ah, good.
Lakini ameona kuna baridi.
Wapi?
Amekurahisisha wapi?
Unarentishana nyumba na mimi nimefungiwa, it's okay.
huko Nairobi.
Nairobi.
Hebu acha hiyo mambo.
But baba, acha nikuulize. Do you know this story?
I don't know.
Do you know her?
I have not even seen her.
Uko sure? Mbele ya Mungu baba
100% sure.
Wanaume wote
uko sure?
Usiona mwanaume amekubali.
wanasemanga.
Ati?
Sikujui hata.
Hii mtu.
Mbele ya Mungu uko sure?
Men.
Cocksure.
Baby girl, songea bwana yako.
Bebe atakukumbuka kwa karibu.
Wewe.
Ni prank.
Man, you're not.
No need wa going.
Ni prank.
Ati prank. Wewe kaa hapa madam.
What is prank?
Mnakuja mnatupika pika kila alafu unaniambia ni prank.
Ni prank. Ni prank. Baba, mbona unakuta bibi yako amekuja first wife?
Sasa pastor FC, hata wewe msichana akili yako ifanye kazi. Huyu mtu mwenye amezeeka ni dai ndio namuokoa kwa kichwa, huyu unakuja wewe ni pastor.
Wewe mademu amemkataa.
Wewe ulikuwepo.
Ni prank.
Imeisha.
Shida yangu hata ni ya Nyako can stoop that low.
Hiyo prank haingii.
Kai.
Imeisha.
Ni prank. Bibi yako amekuja.
Eh, haijaisha, nataka kukujua.
Hiyo prank hata haingii.
Unaingia msichana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jane.
Jen. Jen nani?
Jane Njeri.
Jen Jerry. Ah.
Naishi
Msichana unaitwa nani?
Wewe ndio mke mwenzangu.
Mimi hata mimi nataka kujua wewe.
Ni prank.
Sasa anataka
Changamka bana.
Ngoja, hata mimi nataka kujua.
kukujua sasa.
Eh?
Anataka kukujua sasa. Amesema anataka kukujua sasa. Unaishi plot?
Nangoja. Ah, kwa mjuani.
hapa juu.
Ah.
Hapa garden.
Na sijawahi kukuona.
Mimi nimewahi kukuona.
Mimi?
Eh.
Ah.
Mimi nimeishi huku kutoka kitambo.
Na mimi wewe niona.
Wewe nakuona.
Hata alikuona mkidetiana.